Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Marioo, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game hii hapa ya Bongo Flava. Marioo bwana amezungumza vitu kadhaa huko katika interview ambayo ameifanya na Millard Ayo by the way, ambapo ni moja kati ya interview ambazo zimekuwa ni exclusive sana siku hii ya leo na imetrend sana katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti kwa siku hii ya leo ya tarehe 20 bwana. Kitu ambacho kimehappen ambacho amekizungumza Marioo ni kwamba amezungumzia vitu vingi, nataka nivichambue moja baada ya kingine, so kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Lakini hii nadhani ni kutokana tu kufuatia kwa kutrend kwa Marioo kupitia mitandao ya kijamii kuwa yuko katika mahusiano na binti anayekwenda kwa jina la Paula Masanja, mtoto wa Kajala. Okay, tukijump moja kwa moja kwenye content ambazo Marioo amekuwa akizizungumzia. Kwanza kabisa, Marioo bwana amesema kwamba hakuna anayemuweza kwenye swala zima la uandishi. Yaani katika swala la kuandika bwana, Marioo anadai kwamba yeye hakuna mtu au hakuna msanii ambaye anamuweza katika swala la uandishi.
For the
Lakini kibongobongo hapa bwana, tukizungumzia waandishi wakali tunawafahamu. Tunawafahamu kabisa wasanii wetu hapa wa Bongo kwamba msanii mkali yupi katika swala zima la kuandika ngoma kali hapa Tanzania. Wa kwanza kabisa ni Harmonize. Hiyo ni kitu ambacho hakipingiki kwamba watu wengi sana wanaelewa kabisa kwamba katika swala zima la uandishi Harmonize anakimbiza, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao anaweza kaandika wimbo kuhusiana na mada yoyote, anaweza kabadilisha melody zikaendana na ngoma yoyote ile, iwe maadhi ya Kisauzi, maadhi ya Kinigeria, jamaa anaweza ka flow kivyo vyote vile. So Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanasema kwamba tunaweza kusema kwamba ni undisputed champion kwenye uswala la uandishi. Lakini kwa mujibu wa Marioo anadai kwamba yeye ndiye msanii ambaye ni mkali zaidi hapa Tanzania, namba moja katika issue ya uandishi. Huo ni mtazamo wake, na nitakusomea hapa comment pia za wadau jinsi gani walivyokubaliana, wamekubaliana naye au la. Lakini pia vile vile kuna Jay Melody, umeona, ambaye ni msanii ambaye anakuja vizuri sana na yeye pia katika swala zima la kuandika bwana anajitahidi mno, yani jamaa yuko vizuri. Lakini kuna yeye pia Marioo, lakini pia vile vile kuna Mbosso, wote hao ni waandishi wazuri tu wa nyimbo hapa Tanzania. Sasa kwa hii content au kwa hii concept ambayo ameizungumzia Marioo akidai kwamba yeye ndiye msanii bora katika swala zima la kuandika, watu wengi sana wameshangazwa na hii issue baada ya Marioo kuzungumza hili swala kwamba hakuna mtu ambaye anamuweza yeye katika suala hilo la kuandika mashairi ya nyimbo.
Vitu vingi sana ambavyo nimefanya kwenye muziki ni kwa ajili ya talent ambayo niko nayo, lakini
Unaona eh? Hapa sasa ndipo ambapo Marioo alipoanza kuzungumza na kufunguka kwamba yeye ndiye msanii mkali zaidi katika swala zima la uandishi wa nyimbo.
sio kwa sababu ya mimi vimenitokea ama nini ama nini. Na kusema ukweli, yani mimi mwenyewe najikubali, mimi ni mwandishi noma sana.
Nice.
Okay. Yani
Unaona eh? So ndo kama hivyo bwana Marioo mwenyewe amefunguka kwamba yeye ni mwandishi noma sana.
mimi mtu mbaya sana kwenye masuala ya uandishi.
Nice.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja tucheki baadhi ya comment ambazo au tucheki kwanza baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti akasema kwamba Kaguna hapa Marioo katupiga. Haya, kuna mtu mwingine hapa akaja akasema ameposti hiyo hiyo akasema kwamba Marioo anasema kwamba hakuna msanii ambaye anaandika kama yeye hapa Bongo kwa kuandika kupi sasa, ameuliza hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba star wa muziki Tanzania Marioo anasema kwamba kwa sasa hakuna msanii yeyote anayemuweza katika swala zima la kuandika mistari. Je, una maoni gani kuhusiana na hilo? Aha, hivyo ndivyo page huko zilivyoandika. Sasa hapa kuna wadau hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Golden Panther anasema kwamba bwana Makonde yuko wapi? Ameuliza tu hivyo. Kuna mtu amesema bwana Mbosso, Lava Lava, Jay Melody wote wako wapi? Umeona eh? Haya, kuna mwingine anasema kwamba huyu jamaa bwana huwezi kumlinganisha kidogo hata kidogo. Hamuwezi Mbosso na Harmonize kwa kuandika. Watu wamekuja kuandika hapo mambo yao. Kuna mtu anasema bwana Konde ni hatari kabisa, yani ni habari nyingine. Harmonize hamgusi hata kidogo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba hapa Harmonize ni moto. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kwa uandishi upi ambao anajitamba nao, mbona anaandika vitu vya kawaida, mimi sio bikira, sijawahi kuzaga mwana. Okay.
Huyo amekuja kuandika hivyo. Haya bwana, so hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na hiyo issue au hiyo mada ambayo Harmonize, ambayo Marioo ameizungumzia kwamba yeye ndiye msanii ambaye ana uandishi bora zaidi hapa Tanzania. Na wewe pia ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako. Unahisi kwamba Marioo yuko sahihi kusema kwamba yeye ndo msanii ambaye anaandika zaidi kuliko wasanii wengine wote hapa Bongo? Yani yeye ndiye mwandishi bora wa nyimbo hapa Tanzania kuliko wengine wote? Weka maoni yako hapo chini tutakuwa tukisoma. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, Marioo bwana pia amezungumzia kuhusiana na gharama za vitu ambavyo yeye amevinunua. Umeona bwana, Marioo anadai kwamba ametumia milioni 70 kununua cheni, saa na kacha ya mkononi tu. Unaona? Yani milioni 70 Marioo ametumia kununua tu vitu ambavyo amevivaa, cheni, saa pamoja na kacha ya mkononi.
Mimi nimesahau, lakini tulitumia
Unaona? Anakumbuka hapo, anasema kwamba alisahau lakini alitumia, ngoja sasa umsikilize alivyokumbuka kwamba ametumia shilingi ngapi alivyosema.
Nafikiri nilikuwa nimeenda Dubai. Kwa hiyo sijui kwa ajili ya kama milioni 70 hivi.
Mambo hayo. Marioo anakuambia kwamba ametumia milioni 70 kununua vitu ambavyo amevivaa. Lakini pia vile vile amesema kwamba yeye ameingia kwenye game la mziki Marioo. Ameulizwa kuhusiana na mahusiano yake ya kwanza na nini, lakini akaja akagusia tu hiyo mada kwamba kabla hamjafikia huko kwenye kumuuliza kuhusiana na mambo hayo ya mahusiano yake ya kwanza, kitu ambacho watu walitakiwa wafahamu ni kwamba yeye Marioo anadai kwamba ameingia kwenye game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava akiwa yuko bikra. Umeelewa eh? Kijana huyo anakuambia kwamba alikuwa yuko bikra wakati anaingia katika game ya mziki wa Bongo Flava ikiwa ilikuwa ni mwaka 2016 kwenda 2017. Marioo anaanza kuhiti pale Da Kugumu, na hiyo ndio ilikuwa ngoma yake ya kwanza iliyomtambulisha kwa Watanzania. Ni kwamba kwa muda ule bwana, kama ulikuwa hujui, fun fact ni kwamba Marioo alikuwa bikra bwana, hajawahi kukutana na mwanamke yoyote yule kimwili. Mambo hayo. Na hii mada bwana, Marioo sio kwamba eti ameizungumzia humu mara ya kwanza, hapana. Ameshawahi kufanya interview pia EFM. Alishawahi kufanya interview pale EFM pia akazungumzia hiyo hivyo hivyo kwamba yeye ni bikra kwa muda mrefu na nini na vitu vingine kama hivyo. Akaulizwa kwamba kwa nini amechelewa hivyo, ni kwamba walikuwa wasichana hawampendi au vipi? Akaelezea tu kwamba ni maamuzi tu, alikuwa hana mipango hiyo, alikuwa amefocus zaidi kwenye kazi, kujitengeneza na nini na vitu vingine kama hivyo. So hiyo pia imekuwa ni moja kati ya mada ambazo zimetrend kweli kweli huko mitandaoni. Lakini pia akaja akaulizwa kwamba je, ikitokea kwamba Diamond anataka kukusaini pale Wasafi, je, yuko tayari au la kwenye hiyo issue? Kiukweli hilo swali akalikwepa, akadai kwamba kwa sasa hivi kiukweli hana hizo plani za kusainiwa na Diamond, kwa sababu ilishawahi kutokea rumors before kwamba Marioo aliendaga kwa Diamond akamwambia kwamba anamuomba Diamond amsaini pale WCB. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Je, unazungumziaje hii mada kwamba Marioo kwanza kabisa amedai, kuna mada kadhaa hapa tumezizungumza kuhusiana na interview ambayo ameifanya Marioo. Kwanza kabisa amesema kwamba yeye ameingia kwenye game ya Bongo Flava 2016 kwenda 2017 akiwa yuko bikra. Hiyo moja, unakubaliana na hilo? Unahisi kwamba anadanganya au ni kiki? Tuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile mbili ni kwamba Marioo bwana amezungumza katika hiyo hiyo interview akidai kwamba amenunua cheni, bangili pamoja na saa kwa jumla ya pesa za Kitanzania milioni 70 huko Dubai. Lakini pia vile vile amedai kwamba yeye ndiye msanii bora zaidi katika swala zima la uandishi hapa Tanzania. Hakuna msanii ambaye anaandika kama yeye. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Marioo. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.